ZumaridiNews TV.
Tumekuwa mashujaa wa imani. Amina. Tumekuwa majasiri wa mapito. Amina. Amina. Tumekuwa mashujaa wa imani, tumekuwa majasiri wa mapito. Mpaka yeye Mungu akaona, wanangu, hakuna sababu, ngoja sasa nitoke huko nikae kabisa kwenye miguu yenu, nitembee pamoja na nyinyi. Amini hicho ambacho umeambiwa, kama jinsi ambavyo tulivyokuwa tunaambiwa kwamba kule chini ameshavuruga kila kitu. Amina. Ilinde madhabahu uliopewa, linda mwanga uliopewa. Atukuzwe Zumaridi. Chunga sana vitu hivi, maana alivitanguliza Masia akaviweka ndani. Amina. Akaweka mwanga, maana Mungu hakai kwenye giza. Atukuzwe Zumaridi. Atukuzwe mtawala. Alianza akaweka nini? Mwanga ndani yako, maana ina maana Mungu hawezi akakaa kwenye eneo la giza. Ina maana kabla ya mwanadamu kuingia kwenye nyumba huwa unatangulia mwanga kwanza, na ndio maana na yeye kabla ya kuja kukaa ndani mwetu alitanguliza mwanga kwanza. Yaani hapo alikuwa kama vile anafanya wiring kwenye nyumba, akatanguliza mwanga, atahakikisha tayari mwanga upo na taa zinawaka. Lakini hawezi akaingia ndani, hakuna mahali pa kukaa, akaweka na kiti mahali pa kukaa yeye yule roho. Amen. Kama ishara, ina maana ya madhabahu. Atukuzwe mfalme. Ina maana akaingiza na mavazi akatuvika ndani ya nyumba, kaweka kila kitu, mavazi yenye utukufu wake akayaweka ndani. Amen. Na kakofia akatuvika, atukuzwe. Na viatu akatuvika, na fimbo ya chuma akatuvika. Alivitanguliza hivyo vyote. Kumbe alikuwa anajua kwamba siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2025 atakwenda kukaa ndani ya hayo mahekalu. Amina. Kwa hiyo ukiangalia huo mfumo wa jinsi Mungu alivyopangilia namna ya vitu vile kuviweka ndani mwetu, unatambua hata katika sura ya kibinadamu kwamba Mungu amemaanisha na ni kweli yuko ndani mwetu. Wala hamna kama shaka hiyo. Kwa mfumo jinsi ulivyochagua. Yaani manabii wanakuwa wanaongea, kwa sababu wanaongea huwezi kuelewa. Amina. Miili yetu sisi ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Ni mahekalu ya Roho. Miili ya wanadamu hata kwenye Biblia imeandikwa ni mahekalu ya Roho. Sasa miili hii imetakaswa kwa damu ya Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Miili hii ikasafishwa, miili hii ikaponywa magonjwa, miili hii ikafunguliwa vifungo mbalimbali, miili ikawa huru. Lengo kubwa Zumaridi alikuwa anaandaa mahekalu kwa habari ya kuja kuweka makao yeye ndani ya mahekalu haya. Elimu tunazoishi na watoto wetu wala sio za kusomea. Wewe mwenyewe tu budget ambayo unaibudget na mtoto anasoma hapo hapo anaelewa. Kwa hiyo na kwenye mambo haya tusiongeeni jambo lolote, tunyamazeni kimya. Amina. Tunaelewana tumsome. Tunyamaze kimya. Tunyamaze kimya. Lakini umasikini wa baba hauwezi ukamfanya mtoto asimuite baba yake, na wala haiwezi kabadilika. Labda kwa mtoto asiyekuwa na adabu ndio anaweza akasema hili sio ni baba langu. Sijui mnanielewa hizi point ninazozisema hapa. Inawezekana kweli baba hana kazi alafu kusema huyu sio baba yangu. Maisha mabaya, huyu sio baba yangu. Nendeni mkawaone watoto hata kama ni wachawi. Baba ni baba tu na mama ni mama tu. Baba anabaki kuwa baba tu na heshima yake anastahili apewe.
Mama anabaki kuwa mama tu na heshima yake anastahili apewe, maana na wewe unaenda kuwa mama unakoelekea, na wewe unaenda kuwa baba unakoelekea. Maisha anayokutana nayo baba yako ndio utakuwa unakutana nayo wewe. Amina. Ndio maana kwa wazazi, mkikuta mtoto mkorofi, naambia mtumishi wa Mungu, kuwa uyaone. Wewe kuwa uyaone. Amina. Kuwa uyafanyeje? Uyashuhudie mambo ya duniani jinsi yalivyo. Kuwa uyaone. Akisha kuwa wakati anabeba kokoto kule, jasho linamtoka, anaanza kukumbuka maisha ya babake. Wakati anamlazimisha ale nyama, ale kuku, yeye watoto wake hata ile dagaa tu haipatikani. Unabeba kokoto kuanzia asubuhi mpaka jioni, na watoto wanakuheshimu tu, wanakuita baba, wanakuita mama, wakati wanashinda njaa na wewe ndio uliwazaa. Amina. Kwa hiyo sisi tusiingilie mipango iliyoendelea sasa hivi. Sisi tuamini na pia tulizike na hatua tuliyofikia. Roho wa Mungu yuko ndani mwetu, Roho wa Baba ameweka makao ndani mwetu. Tunatembea naye, tunajiandaa, tunajiimarisha, tunajifariji kwa ajili ya kwenda kumtumikia tunakokwenda. Kwa hiyo mapito haya anayotupitisha hapa Zumaridi, amina, haleluya, anatupa sura ya kesho yetu, anatupa sura ya kesho yetu. Kuna mambo mengine anayaachilia kati ya wewe na mtumishi mwenzio, anakupa sura ya kesho. Mapito mengine anayaachilia kati ya wewe na mme wako, wewe na mke wako, wewe na mzazi wako, wewe na bibi yako, wewe na jirani yako, anakupa sura ya kesho. Maana wewe ni mtarajiwa. Amina. Eti wewe ni mtarajiwa, anakupa sura ya kesho. Kwa hiyo hapa ni kama anakufunda, anakutengeneza, anakusuka ili uweze kukabiliana na changamoto tunazokwenda kukutana nazo katika uso wa dunia. Ukae unaelewa kabisa. Kuna wakati Mungu anaweza kuzungumza jambo na silifanye, ili ukae unaelewa. Usiende kuleta changamoto. Mbona baba nimefanya hivi, nimefanya hivi, mbona hujafanya? Yona nafikiri hakupitia kwenye elimu ya kutosha. Ndio maana Yona alipopewa ile changamoto, alienda akamwacha Mungu na akamkasirikia Mungu na akaanza kumlalamikia Mungu kwa sababu Mungu hajatimiza kile alichokiahidi kwa nani? Kwa Yona. Akaonekana kama ni muongo, lakini hakutambua kwamba hawa watu hawajaniona muongo, maana wameokoka na wamegeuka. Hakutambua pia kusudi la Mungu lilikuwa ni nini. Huenda hakufundwa na Mungu akajifunza kumtuma tu mtu bila kumfunda, kuna hasara inaweza ikatokea. Na ndio maana wewe na mimi anatufunda, anatutengeneza, anatupitisha ili tukomae tukaifanye kazi yake sawa sawa. Unaelewa watumishi wa Mungu? Ninamalizia. Amina. Amina.
Amen.
Kwamba ninawaeleza kwamba ukitaka kujiangalia au ukitaka kulinganisha, linganisha mfano wa Yona. Yona huenda hakupitishwa. Amina. Huenda hakupitishwa kama unavyopitishwa wewe. Huenda hakupitishwa kama walivyopitishwa kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Huenda Yona hakupitishwa kama walivyopitishwa wanafunzi wa Yesu. Amina. Pengine Mungu alijifunza kwanza, akasema kumtuma mwanadamu kwenda duniani, kama sijamsugua, kama sijampitisha, kama sijampima, kuna uwezekano wa kufeli, nikampoteza yeye pamoja na wale niliokusudia kuwakomboa kupitia yeye, nikawapoteza. Amina. Amina. Na ndiyo maana amejipanga kwamba wewe unapitishwa, wewe unasimamishiwa, lakini huyu Mungu tuliye naye, yeye ni muweza wa yote. Zumaridi.
Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Hakuna jambo ambalo liko juu yake, mambo yote yako chini yake. Tatizo au kazi iko kwetu sisi watumishi. Amina. Akiamua kupita nayo tu kimya kimya, sisi hatuwezi tukafanya kazi, na hata kama tukifanya kazi tutafeli. Kwa sababu gani? Hatujasuguliwa tukapitishwa vizuri. Kwa haya mapito yote tunayopita, ina maana ni sehemu za kutufunda Mungu, tutambue maisha ya kiroho kiusahihi. Amina. Lakini pia tumuelewe na shetani jinsi alivyo mbishi. Amen. Lazima tumuelewe shetani ni mbishi. Lazima Mungu aziachilie mbinu za shetani ziingie ndani ya hekalu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Ili apate elimu ya kutufundisha tumjue shetani jinsi alivyo mbishi. Huwezi kwenda kupambana na kitu kama hujakijua uhalisia wake. Lazima ukijue kwanza kiundani. Hasa Mungu anatupitisha ili tukijue hiki kiumbe jinsi kilivyo, ili iwe ni vyepesi kuzichambua na kuzitengua changamoto zitakapoinuka wakati unaendesha kundi lako kule. Mungu anakuambia kundi hili ninakuletea, nataka lifike. Linafika kundi limepondeka, lakini ni chafu. Amina. Na shetani hajafungwa, analifuatilia hilo kundi kama jinsi Mungu alivyoachilia. Sio kwamba alikuwa anashindwa kumkatilia mbali shetani asikuguse tu siku ya kwanza, anaachilia kwenye sehemu ya wachawi. Unaangalia kabisa anavyohangaika baba, toa agano la kichawi ili uangalie kwa undani, utakuwa umeelewa kwa kina. Ukienda kusimamishiwa wachawi kule, utasimama imara, hautakata tamaa, maana elimu umeitoa kwa baba yetu Mfalme Zumaridi, kwa sababu aliwasimamisha wachawi wakang'ang'ana kutaka kuroga mpaka hekaluni. Amina. Na wala aliendelea kuwatengeneza mpaka na watuma kama jeshi. Kila roho Mungu ameiachilia ndani ya mtu, anaiachilia ili ing'ang'ane uijue vizuri. Roho ya uzinzi anaiachilia ing'ang'ane ili uijue vizuri. Roho ya uongo ing'ang'ane ili uijue vizuri kwamba hii roho kumbe ina ubishi kiasi hiki. Je, ni mbinu gani naweza nikatumia? Usifikirie simple simple kutoa roho ya uongo ndani ya mtu. Usifikirie ni jambo simple simple kuitoa roho ya uzinzi ndani ya mtu. Unaweza ukaifukuza, ila sio kuitoa. Kuifukuza ikakaa pembeni kwenye kiti, ukiachana yule mtu ikamvaa, hiyo hiyo ni kugusa. Amen. Sasa Mungu anaachilia hayo ili uijue jinsi ilivyo hiyo roho. Sasa sisi tunatakiwa kuwa makini kwa kila hatua za nani? Za mtawala. Usiendelee kujaji, mbona hili jambo vipi, mbona imekuwaje? Mungu anaachilia aone. Hata kwa Daudi, kabla ya kuinuliwa Daudi, alikuwepo mtu mmoja aliyekuwa amesimamia lile jeshi, aliyekuwa anaitwa Sauli. Atukuzwe Zumaridi. Alisimama Goliati. Wakati huo nani? Daudi akiwa ametulia anaangalia. Si kwamba Mungu alishindwa kumtawanya Goliati kwa muda mfupi, ila aliachilia ili mtumishi wake Daudi amsome Goliati vizuri, aisome nguvu yake vizuri, aisome ubabe wake vizuri, asome mbinu zake vizuri, ili wakati atakapokwenda kuinuliwa na kusimama, Daudi anakuwa yuko tayari, maana ameshamtambua adui yake barabara. Kwenda kupambana na roho hizo lazima na wewe uyajue mambo ya rohoni, na unafundishwa na unamjua adui yako kiroho, ubabe wake, ubishi wake, nguvu yake, mbinu zake, ili uzijue lazima upelekwe huko.
Lazima upitishwe huko. Huwezi ukajua mbinu za adui kama hutaki kuenda kwenye maisha ya adui. Ndio maana Mungu mambo mengine anayaacha ili tujifunze, ili tukomae, ili tujue, ili tuwe na uelewa mpana, ili tuwe na elimu pana ya kuweza kupambana na mikiki mikiki kule tunakokwenda. Sio mchezo. Wewe unaomba, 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 unaomba mpaka miaka 5, unaomba, unaomba, Mungu anatoa hatua moja baada ya nyingine. Hapo anakuelekeza kwamba huyu jamaa unayekwenda kupambana naye sio kitu cha mchezo, kwenda kumtoa ndani ya mwanadamu wakati ameweka makao kwa muda mrefu sio kitu cha kitoto. Kwenda kumzuia, kwenda kumbloko, kwenda kusimamisha kazi zake na kumweka huru mtu ambaye umepewa kumuongoza sio kitu cha kitoto. Lazima tumwachie Roho, amina, haleluya, afanye ajuavyo, atupitishe kwenye hatua anazozijua. Tukifikia wakati huo, muda unaolilia unakuja, ila bora uje ukiwa tayari umejaa, ukiwa tayari una amani na ukashinde kule. Amina, haleluya. Sio kushindwa, sio uende ukashindwe, ukashinde. Na ndiyo faraja ya Mungu wetu Mfalme Zumaridi, ndiyo furaha ya Mungu wetu Mfalme Zumaridi, ukashinde kule unakokwenda, sio ukashindwe, sio kushindwa. Hata wazazi wanapooza mtoto wao kama ni wa kiume, lengo lao huwa wanataka mtoto akafaulu kwenye mji wake, akaimarishe mji wake, ili siku moja wageni wanaotoka mashariki ya mbali, magharibi ya mbali, kusini ya mbali na kaskazini ya mbali wafike mbele ya mtoto wao, wale wanywe, wapumzike, walale, wamshukuru mtoto pamoja na wazazi kwa malezi yao yaliyo mema kwa mtoto wao. Kusimamisha mtoto ni sawa na kusimamisha huduma ya kiroho. Amina. Sasa hata Zumaridi anatutaka sisi tutakapoachiliwa kwenda kule tukafaulu, sio turudi tumejitwisha mikono kichwani tunalia kilio cha mbwa midomoni. Imekuwaje mwanangu? Baba, nimejikuta nimefanya uzinzi. Anashangaa Mungu. Imekuwaje mwanangu? Nimejikuta tukachawi kameniloga. Anajiuliza sasa. Anajiuliza. Pale yeye anagundua manake mtoto yule hakuiva vizuri. Na lengo la Zumaridi anataka kule apokee sifa kwamba I say mtumishi fulani, I say mtumishi fulani, yani eneo lote utakapochukua ndicho anachotaka, ushindi. Kama baba yetu ni mshindi na sisi watoto ni washindi, lazima tuende tukashinde. Hiyo ndio kweli. Ni kweli kabisa, wote hapa nikiangalia tuna kiu ya kumtumikia, ila nakupa picha ya ufalme ulivyo, na wewe picha unaielewa, kwa sababu toka tumeokolewa hapa tunajifunza picha Mungu anaziachilia kabisa za wachawi wanavyong'ang'ana kutoka kwenye maagano. Sio mchezo. Roho ya uzinzi inavyong'ang'ana kutoka ndani ya watu sio mchezo. Roho ya kiburi, roho ya manunguniko, jinsi ambavyo inang'ang'ana kuchomoka ndani ya mwili wa mtu sio mchezo. Zile roho zimetoka kuzimu, zimeimarishwa, zimetengenezwa, zimekula kiapo. Amina, haleluya. Kuja kukaa duniani ndani ya miili ya watu na kuratibu mambo ya kuzimu. Wewe hapa Unatengenezwa, unafungwa, unaimarisha kwenda kuzichomoa hizo roho ndani ya miili ya wanadamu na kuziseta kuzimu na kuruhusu roho za Mungu ziingie ndani ya miili hapa duniani. Hasira ya mtumishi ni kuona kila mwanadamu anamtukuza Mungu. Amina. Na kumtukuza nani? Kumtukuza Mungu, kwenda kupambana. Kwa hiyo sisi tusimuingilie, yeye anatua zake. Amina. Yeye anatua zake. Tusiulize maswali juu ya kazi za Mungu kama jinsi ambavyo nimekufundisha. Usiulize maswali juu ya maisha ya baba yako na mama yako. Wewe kubali kupokea jambo lolote linalokujia. Amina. Usiulize maswali. Changamoto za maisha, usiulize maswali. Changamoto za kupanga ratiba, namna ya kuenda kupambana na ufalme wa giza, sio jambo la kitoto. Jiulize hata wewe mwenyewe. Kuna roho ambazo zimetusumbua mno mpaka kufikia hivi leo. Una miaka 5 unasumbuliwa na roho tu ya kutamani. Umepambana na kupambana, umeomba mpaka jasho. Ukiamka ukisema amina, linakuja hilo la tamaa. Mate yamekauka. Nakuta mtu mwingine anaomba mpaka mate lile ndio lile mate. Anaomba kwa hasira. Ukisema tu amina, kabla hata hujatoka kwenye madhabahu, inakuja hilo la siasa, au inakuja hilo la manunguniko, au inakuja hilo la hasira. Unaweza kuwa unapambana pale, mtoto anaingiza bakuli pale, uko kwenye maombi, yaani liko ndani, unapambana lakini bado liko ndani, na umepambana na machungu kweli. Hakiwezi kikafanya kazi, na hata kama ikifanya kazi hutatambua kuwa inafanya. Mfano roho ya utambuzi. Roho ya utambuzi nafikiri bila utulivu unafikiri utagundua kama inafanya kazi? Huwezi ukagundua. Roho ya utambuzi, kama hauna utulivu huwezi ukagundua kama inafanya nini kazi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unakuwa ni mtu wa kupingana nao bila kujua, kwa sababu ya kukosa nini? Utulivu. Na ndio maana ameamua ajifinyange ndani mwetu kwa umbo la nyama ili atuwekee msaada wa utulivu. Ndio maana sasa hivi Mungu anahitaji kuona utulivu wa kiroho mpaka wa kimwili. Mahali popote unapokwenda uwe mtulivu, maana unaye roho atataka kujifunua kwako kwa umbo la utambuzi. Ukashindwa kumsikiliza, ukajikuta amekuelekeza hivi kwa njia ya utambuzi, kwa sababu haujatulia, hauna utulivu, ukapingana naye, wewe ukaelekea eneo jingine. Roho ambayo iko sharp kujifunua ndani ya mtu huwa ni utambuzi. Hii roho iko sharp, maana kazi yake ni kutambulisha kabla tukio. Ndiyo kazi ya huyu roho. Kwa hiyo tunajikuta tunazuia majukumu ya huyu roho, tunazuia kazi za huyu roho kwa sababu ya kutokuwa na utulivu. Ukishakuwa na utulivu, utakuwa makini kusikiliza, kuona, kupapasa au kwa njia ya uvuvio.
Amina. Amina. Kwa hiyo naombeni pia kwenye kipengele, lazima kwa sasa hivi tuwe na utulivu, utulivu wa rohoni na utulivu wa mwili. Hata manabii huyo roho anatangulia sana huyo. Bila kumtanguliza huyo roho, Mungu anaweza kaongea, maana anaongea kwa njia ya upole, anakutambulisha kasi, anaongea kwa sauti, au anaweza kutambulisha tu kama unawaza, kumbe anasema. Usipojali, amina haleluya, unalipiga chini. Usipojali unaacha kulifuatilia. Usipojali unaacha kulisema. Usipojali unaacha kulifuatilia. Kwa anajikuta amefanya kazi ya hasara. Kwa sababu ya nini? Amekutambulisha wewe, umeshindwa kutambua kuwa huu ni sauti ya Bwana. Kwa hiyo pia kummiliki roho lazima tuwe na utulivu. Hajakaa ndani wetu ili kupumzika tu, amekaa ndani wetu kwa ajili ya kazi. Na wewe na mimi ametufanya kuwa chombo chake kitakatifu kwa habari ya kufikisha signal. Amina. Anatoa signal, anatoa taarifa. Unaweza kuwa unatembea njiani unaona kama unawaza. Amina. Lazima uwe na utulivu, hapo ndipo utapata raha. Kwamba nilikuwa naambia Roho wa Mungu wa utambuzi anaweza akakuamsha hata kwa kupigwa teke na mwenzi usingizini, kama vile anajinyosha anakupiga teke, kumbe ni roho wa utambuzi anakutambulisha muda wa maombi umefanyaje. Wewe unamwambia mbona nipiga teke? Anatumia njia nyingi kwa sababu ndio majukumu aliyopewa na Zumaridi. Kwa hiyo lazima awajibike kwenye majukumu yake. Kwa akiona uelewi anatumia njia yoyo. Ikishindikana anaweza kalivuruga na tumbo. Sasa kama huna utambuzi, wewe unajua tu unaenda kujisaidia. Ukirudi kule unakuja unakumbatia shuka. Anakuwa amefeli. Huwezi ukatambua mambo mengine kwa sababu ufahamu umefinywa. Lakini kama ni mtu ambaye umeuachilia ufahamu na umetulia kiroho, yaani ukitoka unajua hii sio kwenda kwa hamna. Hii kuna kitu. Ukitulia na kutambulisha. Tusiwe watu wa papala. Tumemiliki roho, tuwe na utulivu. Amina. Utulivu wa kuwaza, utulivu wa kufanya jambo lolote, utulivu wa kimaamuzi. Kabla hujaamua, ukae kwenye utulivu kwanza. Hapo utamuona jinsi anavyokufunua mpaka utampenda. Amina. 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 Haleluya. Amina. Haleluya. Mmenielewa vizuri?
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.